Kwa kifupi Yanga nimejiandaa na kikosi cha Yanga hivyo nikitengeneza, sio kwa ajili ya ligi ya ndani, ni kwa ajili ya kimataifa kule. Ila humu ndani tunapitia. Mimi hamna timu ya kunifunga Yanga, nina injinia. Nyinyi mnavyo injinia, muona injinia kakaa kwenye jukwaa, msio mkafikiri kakaa kaa pale.
Lakini wanasema nyie mnashinda kirahisi rahisi sana.
Sisi watu kirahisi rahisi, wewe angalia wachezaji nao waleta tumetoa wapi?
Unashinda kwa ujanja ujanja.
Ndugu mwandishi wa habari, naomba nikuulize swali. Wewe jiulize kikosi cha bilioni 100, huyu Max Mafini nimemtoa wapi? Mimi Yanga na kikosi kipana. Hii Yanga inabidi icheze na Barcelona, sio Simba wala Azam.
Umemtoa Ndondo Kapu Kongo.
Kwanza inabidi Yanga ishtaki. Unakuja kucheza na Azam na Simba, alafu unashangilia. Shabiki wa Yanga sio tunashangilia vitimu vidogo vidogo kama Simba, Azam tu. Watu wa Barcelona huko wanasema hii Yanga wana akili. Kiwango chetu kama sisi wanashangilia Simba. Inabidi sisi tushangilie Mamelodi Sundowns, tumemweka wana Yanga, unisikilize. Hii Yanga msione kwa kuwa iko Tanzania. Yanga ni timu kubwa. Sasa Azam, halimeni ngano nyinyi.
Kwani wewe timu gani? Wewe timu gani?
Huyu jamaa sijui wa wapi huyu.
Wewe nakuuliza, mbona
Timu ya kwanza Yanga bora Afrika, timu ya wachezaji mguu mmoja.
wapi? Afrika. Lini ni hali bora Afrika Yanga? Lini?
Hebu
Umesema ya kwanza lini kwa ya kwanza?
haya, niambie timu ya kwanza nini? Timu ya kwanza ni timu gani Tanzania?
Sio Tanzania, umesema Afrika.
Tunaanza Tanzania, timu ya kwanza ipi?
Tanzania ni Azam.
Unamuona apimo akili. Upimo akili.
Wewe huoni timu yako inashinda kiujanja ujanja timu yako.
Ni timu gani bingwa Tanzania? Subiri kwanza ndugu mwandishi habari, mimi hii jamaa nalisema naliweka sawa. Wewe umepika pilau, mwingine kapika ugali na dagaa, watu watakula wapi? Pilau na ugali ni kipi kimeweka gharama? Pilau ina vinini na vinini. Sasa mimi angalia kwanza.
Kwa hiyo nakubali unatumia ujanja ujanja kushinda.
Ngoja kwanza, subiri najibu swali lake. Tuangalie kwanza, tuje kwenye ukweli. Tuangalie wachezaji wakubwa, tumwangalie Maxi, tunamlipa shilingi ngapi? Tuangalie Pacome, tumwangalie nani Djigui Diarra. Hawa ni wachezaji tumewatoa nje, ni shilingi ngapi? Sasa tunakuja kucheza sio na Singida vitimu vidogo, wachezaji wadogo wadogo. Kwa nini msifunge wakati ni wachezaji wakubwa? Acheni mambo ya utoto, angalieni nimesajili nani mimi. Huyo Okero uli nguli lake la Okero lile. Sasa kikosi cha Azam. Utaniambia nini mimi? Okero mtoto mdogo na mpaka kule tulikomtoa Uganda wanataka kutushtaki mwanafunzi yule.
Yes, yule ni kama Dennis Nkane aliyekazana.
Wewe Azam inakudanganya.
Yule Okero wanasema ni Dennis Nkane aliyechangamka.
Nakwambia Azam inakudanganya wewe, hamna kitu.
Lakini shetani, mnapokuwa mnakutana na Azam mnakuwaga mna mechi tafu sana. Pengine leo mnajiandaaje kukabiliana na Azam? Wamekuwa wakisema Young Africans kukutana na Azam inakuwa mechi ngumu sana kukabiliana nayo.
Mimi nasemaje? Azam mimi kuna mhofia kitu hiki kimoja. Kuna mchezaji wangu yuko pale, mimi nimemfundisha mimi mpira, ananisumbuaga kidogo.
Simtaje, sio anazingua, anajua mpira.
Huyu mchezaji wangu mimi namba 6 nilimfundisha mpira mimi.
Mtaje anaitwa Fei. Umemfundisha wapi? Ulikuwa unamlisha miogo.
Yaani huo mpira anaocheza kule nimemfundisha mimi Azam.
Wewe ulikuwa unamlisha miogo.
Kwa hiyo kidogo waga ananisumbua yule.
Na mara kadhaa huwa anamsumbua sana
Anaitwa Fei.
Feitoto yaani narudia tena, tunaongea kisoka.
Djigui Diarra.
Ulikuwa unampa miogo ndio maana alikimbia.
Nabi yule amemfundisha Feitoto mpaka leo waga ananisumbua. Mpira anaocheza nani Fei hajafundishwa na Azam. Kafundishwa na mimi, kwa hiyo waga ananipaga nini? Kidogo wasiwasi yule. Ila atakabwa.
Anakula na shiba ndio maana yuko pale.
Atakabwa pale. Hana chochote pale.
Hana wa kumkaba pale.
Faisal, pengine wachezaji wa kuchungwa zaidi kwa upande wa Azam ni Faisal peke yake.
Atakabwa. Ni Feitoto basi. Wengine hawana kitu. Mwingine nilikuwa namuogopa shamtoa Dube. Yaani sasa hamna kitu. Ila Feitoto yule kidogo. Yule mtoto kwa nini nifundisha mpira yule mtoto yule?
Sema sio mtoto, sema anajua.
Yeah. Ajui, anajua ndio.
Fundi wa mpira Tanzania nzima.
Simefundisha mimi. Bwana mimi nafanya interview nao na basi ongea kwanza wewe. Hebu mpe mic kwanza ongea. Mpe kwanza ongea.
Lakini mechi hii ni kama upande wa pili wanaikodolea macho sana, kwa maana ya Simba ambao wanatamani kuona Azam wakiwafunga kusudi kupunguza gap.
Wao na zile points 6 5 ndio.
Tano.
Na wawezi. Kwa hiyo wao wanachokiangalia leo kwamba Yanga anapoteza leo kwa nani? Kwa Azam. Ni never. Ni never kabisa. Yaani Djigui Diarra mdakaradi. Akae golini atafungwa na nani? Nani wa kumfunga Diarra? Tangu afungwe na Kibu Denis mpaka leo Diarra hajawahi kufungwa. Ni nani kamfunga Diarra? Labda magoli ya bahati mbaya. Huwezi kumfunga Diarra, wewe ni nani? Ndugu mwandishi wa habari, nyinyi msione Yanga kwa kuwa iko Tanzania. Wanaichukulia tu kwa kuwa wanaiona tu. Yanga ni timu kubwa. Mpaka kina Trump wanaiongelea Africa man. Ile ni timu kubwa ile Yanga ile. Kuna engineer mtu ana kiwango mpaka kule kafu kule wanamjua. Nakwambia hivi, Yanga unaona tangu Yanga kuchukua ubingwa, uchumi wa nchi umepanda, kila mtu ana hela sasa hivi. Hakuna anayelalamika. Yanga inavyochukua ubingwa watu wanauza visabi nini kila kitu. Ichukue Simba ubingwa, uchumi wa nchi unashuka. Leo kinanuka, ndugu mwandishi wa habari. Haiwezekani mimi nimtengeneze mke, huyu mke nimweke sawa, alafu Azam anakuja kunichukulia mke wangu. Kaja kwa Mkapa kamshenyenta, kampeleka Zanzibar kamshenyenta, mke wangu mimi Simba.
Niliyemtolea mahali. Leo inauma. Mke nimemgharamia. Alafu Azam kirahisi tu anachepuka na mke wangu, mai wangu. Mai wangu anaenda KMC, sasa hivi kamia Mbweni. Huyu ni mke ni mzuri, ana shepu. Simba ni mzuri. Sasa huo ni utani wa jadi. Lakini kikweli Azam na hasira naye leo tarehe 20, leo tarehe ngapi?
15.
Leo nakwambia Azam aweke Manula wae 10.
Acha uongo, hata tarehe hata tarehe
Hiyo ni lazima. Mimi na Okero, ndugu mwandishi wa habari. Huyo Okero ni mtu na nusu.
wewe gani unajua
Na mwenzako huyo hapa.
Ah, huyo hapa wewe achana naye, yeye anajua Yanga ilivyo.
wewe hata tarehe
Unavyoongelea Yanga unaongelea zile timu za nje. Sio umenielewa hapo? Unaongelea timu za nje. Nakwambia hivi, mimi kikosi changu kile cha B400, B500 leo namfunga Azam sio chini ya goli 10.
nani kakudanganya?
10.
Sasa Yanga asifunge goli 10. Hivi unajua Yanga wewe?
Kwamba Azam hana wachezaji.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi huyu Okero huyo namjua vizuri. Wewe unamjua Diarra. Yaani kuna watu, kuna wachezaji walivyoletwa na Mungu moja kwa moja na vipaji. Ukimwongelea Djigui Diarra, sio mchezaji aliyojifunza, ni moja kwa moja katoka kwa Mungu. We Diarra, nimekuumba, nendeni ukawe kipa. Sio umenielewa hapo? Huyu ni Diarra. Sasa ukija ukamwangalia Pacome, hivi Pacome mnamuona ni mtu yule? Kuna sometime inabidi engineer tumwambie vizuri.
Sasa mchezaji wako mwenyewe unamkataa, mchezaji wako unamkataa tena.
Engineer, subiri basi kwanza. Tulia.
Wewe ni mwana Yanga kweli wewe?
Inabidi engineer tuambie vizuri. Huyu Pacome atakuwa ni cyborg nimetengenezwa najifanya mchezaji. Wachezaji wakiwa wanakimbia waga wanaema kina Messi wanatoa jasho, huyu Pacome haemi. Hili ni cyborg. Nakwambia hivi, Yanga tutafunga vitimu vyote vya Tanzania.
Leo anacheza Pacome.
Nani? Nakwambia hata asipocheza. Ndugu mwandishi wa habari, mnamuona Okero ana miaka 15. Kitoto kidogo kinakimbia. Nakwambia hivi, Azam leo kaza anayo kanichukulia mai wangu mke wangu mimi. Kamshenyeta hapa kwa Mkapa, tena kamshenyeta Zanzibar.
Na wao wanajidai kwamba leo mnakufa.
Mke wangu nani? Azam anifunge mimi?
Goli tatu na goli tatu wewe, goli tatu wewe.
Mimi sio mtu wa utamu, mimi sio Simba. Mimi sio Simba. Nani umfunge? Tuwekeani hadi.
Leo hamna uswahili leo, weka hadi yule dadako Omera yule namtaka mimi, ukifungwa
Tuwekeani hadi. Anza. Pamela. Sasa ndugu mwandishi wa habari, unajua kawa?
yule Pamela tena ana mzigo yule, unamjua dada ni bikira.
Tulia. Unajua kawa ya moto? Kawa si unajua? Azam leo akinifunga, na washabiki wa Simba wachukue binika la moto, la moto. Unajua ile binika?
Na sio Azam, na sio mashabiki.
Yaani washabiki wa Simba si ndio Azam mwenyewe wabaya ubwege.
Ah, sisi sio Simba bana.
Tulia. Hilo binika hilo waliwe kwenye tulia.
Mbona hapa hamna Simba hapa? Mbona changanya mafaili shehe?
Narudia tena. Narudia tena.
Ehe.
Azam akinifunga Simba mpiga chuma tatu. Naomba washabiki wa Simba wachukue binika la moto. Walifanya hivi, wachukue ile binika, waminie kawa ya moto kwenye sikio. Wachukue kimtu wachokone chokone ingie mpaka ndani.
Ah, huo tunataka dada yako yule utuweke ahadi, unipe dada yako yule.
Wewe ndio uwe namba moja. Asiwezi nikakupa wewe Walikamwe yule.
Ah, Alikamwe ameoa, achana naye.
Yule Walikamwe. Tuongee kifutiboli, tuongee kifutiboli.
Ehe.
Kwa kifupi Yanga nimejiandaa na kikosi cha Yanga hivyo nikitengeneza sio kwa ajili ya ligi ya ndani, ni kwa ajili ya kimataifa kule. Ila humu ndani tunapitia. Mimi hamna timu ya kunifunga Yanga, nina engineer. Nyinyi mnavyo engineer, muona engineer kakaa kwenye jukwaa msio mkafikiri kakaa kaa pale.
Lakini wanasema nyie mnashinda kirahisi rahisi sana.
Sisi watu kirahisi rahisi, wewe angalia wachezaji nao waleta tumetoa wapi?
Unashinda kwa ujanja ujanja.
Ndugu mwandishi wa habari, naomba nikuulize swali. Wewe jiulize kikosi cha bilioni 100. Huyu Max Mafini nimemtoa wapi?